Naomba tuishuhudie hii jezi. Asanteni sana. Na sasa naweza kuendelea sheria.
Ndio.
Na kuomba ndugu yangu njoo tuelezee.
Kama mnavyoona, hii ndo home kit. Sisi ni wananchi, na kama unavyoona hizi patterns zinazoonekana kwenye jezi, utaona ni wananchi wamezunguka kila sehemu. Na hii yote ni kufanya dedication kwa fan base wetu kwa miaka yote ambayo mmekuwa mna support club hii. Tumeona tuwape dedication ya jezi ya home ambayo mtajiona kwa kila mtu atakuwa ameivaa. Kwa hiyo hii ni dedication yenu kwenu wote wananchi na support wetu wa Yanga. Hii ukiona ni nyeusi. Vile vile kuna pattern ya Tanzania ambayo iko katika hii jezi. Ina kola na hii ni tofauti na ile nyingine. Mimi nilichokuwa nabuni katika hizi jezi ni kwamba tunataka jezi zetu sio tu zivaliwe na mashabiki uwanjani, ila hata mtu ukitoka unaweza ukavaa na jeans, unaweza ukavaa na kaptula, yani kwa njia yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target muhimu. Tunaileta lifestyle katika timu yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo hii ndio black. Kama unavyoona hii jezi kuna ya kijani, kuna ya njano na kuna kijani. Hii ni home, si ndio? International kit zote hizi. Sasa hii mistari unaiona hapa chini, hii mistari imestand kwa ajili ya makombe 27 ambayo Yanga imeshinda tangia mwaka 1935. Kwa hiyo ukihesabu kwa mbele 27, ukihesabu kwa nyuma ni 27. Na hapa juu utaona kuna pattern ya Tanzania tumeitengeneza kuonesha kwamba sisi ndo tuko on top of the game na ni Tanzania 1. Kwa hiyo ziko kwa juu. Hivyo hivyo utaiona kwenye njano na kwenye hii tena kijani. Kwa hiyo kwenye international match zote hii ndio itakuwa ndio jezi maalum ambayo tutakayoivaa. Hii pia kama mtavyoona ni zile zile transformation na kuelezea detail mbalimbali, na ina kola kama polo. Kwa hiyo pia unaweza ukaivaa popote unapotaka na wakati wowote. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndio jezi ambazo tumeweza kuzibuni mimi pamoja na timu yangu ya Sheria Ngowi, nikiwa na assistant wangu anaitwa Bwana Theo, naomba usimame. Huyo hapo. Na head of graphics wetu Bwana Nadhir, naomba usimame. Kwa hiyo hii ndio timu yangu ambayo tuliweza kukaa chini na tukapewa baraka zote na GSM pamoja na Yanga kwa ajili ya kujidesign hizi kit. Nadhani kwa kifupi naomba pia kuwashukuru kwa mara ya mwisho na asanteni sana, na nadhani mmefurahia. Asante sana.